Kisumu tuelekee eneo la Pwani ambapo mtihani wa kitaifa wa darasa la nane ulianza vyema katika eneo hilo leo, huku Baraza la Kitaifa la Mitihani likisema uadilifu wa mtihani huo umedumishwa. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mitihani Profesa John Onsati aliyeshuhudia ufunguzi wa makasha ya karatasi za mitihani alisema hakuna udanganyifu ulionakiliwa. Ann Mburu kutoka eneo la Pwani anatuarifu zaidi.
Saa 12 alfajiri mjini Mombasa. Wadau wa sekta ya elimu na maafisa wa usalama walikuwa kwenye jumba la Uhuru na Kazi kuwakabidhi wasimamizi wa mitihani karatasi za mtihani huo ulioanza leo.
Social distance tafadhali. What you have received, confirm. Kindly confirm what you have received. Whether you have the right papers, eh?
Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mtihani Profesa John Onsati aliyeandamana na mrakibu wa eneo la Pwani John Elungata aliwaagiza maafisa wa usalama wanaosimamia vituo vya mitihani kuhakikisha wanashirikiana vilivyo ili kuhakikishia wanafunzi usalama wao na ule wa makaratasi za mitihani.
We are here to witness the start of these national examinations and also to reassure everybody that the examinations is intact. The examinations has been securely prepared, securely transported to the containers, and we are here to advise our colleagues, the center managers, to continue the process of securing the examinations.
Alitoa wito kwa wasimamizi wa vituo vya mtihani kuhakikisha uzingatiaji wa masharti ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 kwa kuambatana na kanuni za Wizara ya Afya. Maoni yake yaliungwa mkono na mrakibu wa eneo la Pwani John Elungata.
We are also trying to remind ourselves of this COVID-19, which is causing ravage all over, but we thank God we have been spared, especially to run our schools to this point.
And I think there should be no hurry, there should be no struggle, there should be no pushing and pulling. And of course, we should ensure that we maintain high standards of hygiene, both in the exam room and also as you move from one place to the other.
Elungata alikariri kwamba usalama umeimarishwa na hakutakuwa na visa vya udanganyifu vitakavyonakiliwa.
And I think we've prepared adequately in every part of this region, including Lamu, to ensure that our kids do the exams, the KCPE, without a hitch.
Alihimiza wananchi na wanafunzi kwa pamoja kutoa habari kuhusu visa vya udanganyifu.
So we want to wish you well, and we are always ready to support you. Should there be any problem, don't panic, just make the call. We have the county commissioner is here for Mombasa. They should be able to backstop you in every way possible.
Wanafunzi walifanya mitihani ya hisabati na Kiingereza wakati wa asubuhi kabla ya mtihani wa insha ya Kiingereza wakati wa alasiri. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.